Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Madou Mandala. Namshukuru Mungu kwamba ametufikisha umbali huu ikiwa ni siku nyingine njema. Hapa tunasema ni siku ya TBT, tujikumbusha mambo ya miaka zile. Lakini basi nikawa na tafakari tu kwenye himizo letu hii leo kwamba tumekuwa tukiongea kuhusu Esther na nikawa nahisi kwamba kuna jambo lingine ambalo nataka tujifunze kando pale kidogo, maybe taendeleza kule ama tuende kwa lingine tu tukiendelea. Lakini basi nikawa naangalia hapo kama jana, of course juzi tuliongea kuhusiana na vile ambavyo basi utapata things that we take for granted, kumbe haifai, maana ni Mungu ametukirimia nafasi hiyo. Na hapo jana tukawa natambua kwamba kuna watu ambao Mungu atawaruhusu tu wafanye maamuzi ya kijinga tu, wachukue hatua za kijinga tu maishani, na baada ya kuchukua hatua za kijinga zenye kila mmoja anaona hii ni upumbavu, hii ni upuzi, alafu baada ya kuchukua hatua za kijinga hivyo, Mungu kumbe amekusudia hivyo ndiye aweze kuinua. So it is meant for your good. Kwa hivyo usikate tamaa popote pale ulipo. Naam. Na nikawa nahisi basi tuweze kusonga mbele kidogo, na katika kule kusonga mbele tutakuwa nasonga katika kitabu cha Zaburi. Tuvuke kitabu cha Zaburi sura yake ya 35 mstari wa 27. Psalms 35 verse 27. Naam, iwapo labda wajiunga nasi for the first time, jina langu ni Victor Mandala, na hakikisha kwamba ni ombi langu kwamba uweze kusubscribe chini ya video hii. Iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane, tutiane moyo. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. Unaweza nipata pale, na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale. Alafu kuna alama ya kengele hapa, notification bell. Click your notification bell na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo subscribe. Haya. Naam. Ilikuwa ni short commercial break. Niruhusu basi tupate kuendelea zaidi katika kitabu hiki. Acha tusome chapter 35 verse 27 of Psalms, ukipenda Zaburi. Maandiko yanasema vipi? Verses 27, kwamba lakini wanaotaka kuona kuwa sina hatia wapaaze sauti kwa furaha, waseme daima. Naam, kuna wale ambao of course anasema lakini wanaotaka kuona kuwa sina hatia, yani wanaonitakia mema, wanaonitakia mazuri katika maisha haya. Mungu amekusudia na ameruhusu hivyo, ameruhusu tu. Kuna watu ambao watafurahia kufaulu kwako genuinely, kuna watu watakupenda na kuna watu ambao watakuchukia. Do you know, ukiangalia vizuri katika ulingo wa kisiasa ambapo tupo, utapata kwamba kuna wanasiasa, hata yule ambaye unaona hafai na humpendi. Do you know, kuna yule mwanasiasa ambaye akitokea kule unashindwa huyu, lakini bado ako na wafuasi wake. Kuna mwanaume ambaye anatoka kule, ukiangalia unasema huyu ni mwagli, lakini bado anapendwa. Ako na mpenzi wake ama wapenzi, watu ambao wanampenda. Siongee kuhusu wapenzi lovers, mipango ya kando, lakini naongea kuhusu watu ambao wanampenda, wawe ni watoto wake, awe ni mke wake, awe ni wazazi wake. Kuna mtu anampenda, kuna watu wanampenda. So regardless of, utapata kwamba kuna watu Mungu ametenga ambao wanakupenda, lakini katika maisha haya shetani naye akakusudia akaweka wengine ambao watakuchukia. Na ndiposa Mungu akafika mahali akasema kwamba anaandaa meza mbele ya watesi wetu. Kwa hivyo kuna wale ambao watakao watesi wetu, na hapo ndipo Mungu ataandaa meza, anaandaa meza. Naam. Kwa hiyo basi akawa anasema pale, mwandishi wa Zaburi anasema pale, lakini wanaotaka kuona kuwa sina hatia, wale ambao wananitakia mazuri, wale ambao wanafurahia kufaulu kwangu, wapaze sauti kwa furaha, waseme daima. Naam. Sehemu ya mwisho pale nataka utafakari zaidi. Naam, Mwenyezi Mungu ni mkuu mno. Mwenyezi Mungu anashinda vyote, ni mkuu zaidi. Alafu endelea kusema kwamba hupendezwa na fanaka ya mtumishi wake. Mungu, nakushukuru kwa neno lako hii leo. Naomba kwamba Bwana niwezeshe, nisaidie, niliweke katika hali itakayoeleweka kwa njia rahisi. Roho Mtakatifu nijaze upya, nena kupitia kwangu kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Now, napoangalia katika andiko hili napata kutafakari kuhusiana na wakati ambapo kwanza pale inaanza kwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu ni mkuu sana. He is above everything. Yes. Then anafika pale anasema kwamba hupendezwa. Nafurahia hiyo kwamba hupendezwa, iko wapi? Najaribu kuangalia naam. Hupendezwa na fanaka ya mtumishi wake.
Yani Mungu anapoangalia, anapoona wewe mtumishi wake unafaulu, inamfurahisha. Unajua mara nyingi tumechukua kwamba Mkristo anastahili uteseke, mtumishi wa Mungu afaa uteseke. Na no wonder tunafika mahali we judge them harshly as human beings, kwa sababu tunaona kwamba mtumishi wa Mungu hafai, ati oh, angalia pastor ameitisha sadaka, anaendesha gari kubwa kubwa. Kuendesha gari kubwa kwani ni vibaya? Kama Mungu mwenyewe anafurahia na fanaka ya mtumishi wake, sasa mimi nani? Nafika mahali kwa sababu pastor amefika mahali amesema watu wamefika mahali, hata labda si yeye, labda ni mke wake, labda ni mume wake, amefika mahali anasema birthday ya pastor imekaribia, nafikiria tumnunulie zawadi. Alafu akakaa watu kadhaa wakasema tumnunulie nini? Wengine wakasema hapana, tumnunulie gari. Sasa amenunulia pastor gari kama present ya birthday yake. Si kwamba hana gari, ako na lingine, lakini wamenunulia the newer version of it ama the higher version of it. Alafu wengine sasa wanaanza kupiga kelele, wanasema angalia mapasta, ni kufyonza tu washirika. Na nani aliwaambia watoe? Si pasta, ni wenyewe walikaa wakaamua watoe, si kwamba aliwasukumilia. Kwa hivyo anapofaulu wengine wanaanza kusikia vibaya, lakini akiteseka wakati ambapo anang'ang'ana huduma ikapata kukua, hatuoni, we close our eyes, tunaona vile anakaa, anatembea mpaka kiatu soli imejikunja, imepiga kona, imepinda hivi, unashindwa ni nini. Kiatu labda hapa mbele kinacheka, koti amerudia koti moja mpaka imekula kona, maana hana pesa kupeleka laundry, anaifua mwenyewe pale nyumbani. Kwa hivyo imefika mahali imekula kona, hata haikai koti yake. Lakini bado hiyo hatuoni, we close our eyes, hatuoni. Lakini wakati ambapo anafika mahali kitu kimefanyika, kitu positive, hapo ndio tunaona, tunaanza kumkashifu. Let me tell you, hata Mungu mwenyewe anafurahishwa na kufaulu. God anafurahishwa na prosperity of his people. Anafurahia. Kwa hivyo unapofika mahali umefungua biashara, yani imagine umefungua tu business, unauza unga, sukari, chumvi. Hivyo si vitu ambavyo nasema vinamtukuza Mungu ati oh, unauza Biblia. Hapana. Unauza hizo vitu tu vyakula kama kawaida. Lakini sisemi kwamba uuze tena ulevi na vitu vibaya. Lakini unauza vitu ambavyo watu watatumia tu, labda ni mavazi unauza, umefungua kaboutique mahali, labda ni nywele unatengeneza, labda ni kiosk unauza mboga na kadhalika. Kwa hivyo unafanya bodaboda yako, unafanya matatu. Kwa hivyo unapofaulu kwa biashara yako hiyo, Mungu anafurahia, Mungu anapendezwa, ana smile kulaliko. This is my son. Na anakubarikiza. Alafu unapofaulu hivyo, na unakuwa mwaminifu kwa fungu la kumi, unakuwa mwaminifu kwa matoleo, unasimama na kazi yake. Do you know, inafurahisha Mungu zaidi. Mungu afurahii wakati ambapo tunafika mahali keyboard ya kanisa imeharibika, lakini hatuna vile tutaitengeneza maana hatuna pesa. Mungu anafurahi wakati ambapo tunafika mahali tunasema tuko na mradi, tunahitaji kujenga kanisa. Tunahitaji kujenga gate, tuanza na gate, tujenge fence, tujenge kanisa. Unasikia mtu anasema, mmoja anasema mimi nitashughulikia ukuta all round, mimi nitashughulikia gate, mimi nitajenga, nitanunua tiles, mimi nitanunua sijui simiti zote, mimi nitalipa fundi, mimi nitajitolea kujenga. Mungu anapendezwa kwa sababu tumebarikiwa, tumeprosper in life. We are not complaining. Do you know sometimes kuna watu ambao compromise in life, but I'm not saying it's right, but there are people who compromise in life because they don't have anything. Mtu amefika mahali huna pesa, huna chakula kwa nyumba, mtoto amefukuzwa school fees nyumbani, amefukuzwa kutoka shuleni, alafu amefika pale wewe uko na pesa za kanisa umeweka, hata kama si za kanisa, tuseme umechukua pesa za chama, si kuna uwezekano ukafanya ukora. So kuna watu wamecompromise kwa sababu ya kukosa, na wengine pia wamecompromise kwa sababu ya kuwa na vingi. Hey, Mungu atusaidie. Kwa hiyo basi samahani pale kola kauka. Naam. Kwa hiyo basi ninapoangalia pale ni kwamba wakati unapofika mahali unafaulu, vitu zako zinaenda vizuri, Mungu anafurahia, Mungu anaridhika. Sijui ni nani ambaye alikuwa anafika, sijui nani alianzisha hii dhana kwamba mpaka kuna msemo as poor as a church mouse, yani umaskini kama wote umepelekwa kanisani. Hapana, we refuse that. Sisi walokole, sisi watumishi wa Mungu, sisi ambao tumeokoka, Mungu anafurahishwa na kufaulu kwetu. Kwa hivyo ni wakati tuweze kufaulu. Wakati ambao nilikuwa nakwambia jana, tukiongea katika himizo hapo jana, na nikasema kwamba Mungu anapeana upungufu fulani, mtu anafanya kitu, kuna mahala ambapo ilikuwa uwe na hujafika pale. Mungu anasababisha kwamba jambo linafanyika tu, unainuliwa, unaweka mahali panapofaa, kwa sababu anafurahishwa na kufaulu kwako, anafurahishwa na prosperity yako na fanaka yako. Tafsiri ya Kiswahili inaweka vizuri sana. Sehemu ya kwamba nasema hupendezwa na fanaka ya mtumishi wake. Fanaka.
Kufanikiwa. Kwa hivyo unapofanikiwa, Mungu anapendezwa. Ombi langu wakati huu kwamba katika kila jambo unalolitenda Bwana akufanikishe. Ndiposa anasema kwamba atabariki kazi ya mikono yetu, kwa sababu anataka tufanikiwe. Sijui ni nani ambaye ako pale, umekuwa ukihangaika, kila kitu kigusa akifaulu, umekuwa ukiteseka, unajiuliza hadi lini na kadhalika. Unasema maybe ni Mungu amekusudia hivyo hivyo. Hapana, wacha kusema ni Mungu amekusudia hivyo, kwa sababu Mungu hupendezwa na fanaka ya watu wake. Unless kama ni ka season tu napitia, alafu Mungu akutendee, lakini si kwamba ukubaliane na season hiyo na ubaki hapo milele. Hapana, Mungu anafurahishwa na fanaka ya watumishi wake. Useme kwamba oh, watu wa siku hizi mnahubiri prosperity. No, wachana mambo ya prosperity tu. Maana kama Mungu anafurahishwa na prosperity yako, ukiprosper in life Mungu anafurahishwa. Then usipoprosper, what happens? Nimeachia pale. Tafakari zaidi, jijibu. Your guess is as right as mine. Mungu atusaidie kwamba usifike mahali ukafikiria kwamba kuendesha gari nzuri ni dhambi, ufike kujenga nyumba nzuri ni dhambi, kupeleka watoto wako kwa shule nzuri ni dhambi, yani kufanikiwa in life ni dhambi. Hapana, hapana. Kuwa na shamba kubwa, kuwa na nyumba kwa kila kaunti ni dhambi? Hapana. So long as hutumii vibaya, hakuna dhambi hapo. Ni uongo wa shetani. Mungu atusaidie, atufanikishe katika kila jambo na atuinue toka kiwango kimoja hadi kingine kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akutende wema mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo, na akuzidi na akufanikishe, maana anapendezwa na kufanikiwa kwako. Sijui umestruggle kiasi kipi, lakini ni ombi langu ufanikiwe. Maana Mungu anapendezwa na huko kufanikiwa kwako. Kwa hivyo abariki kazi ya mikono yako, akuinue. Unaposupport huduma hii, unapofanya kazi ya Mungu na kufanikiwa zaidi, Mungu akufanikishe zaidi na akuinue zaidi, maana anapendezwa na hatua hiyo. God bless you. Mimi hapa ni VMM. Ni wapo ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane, tutiane moyo. Nambari yangu ya simu waweza nipata nayo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49, yani 0722 24 39 49. God bless you. I love you all. Na kumbuka kwamba Mungu anafurahishwa na kufanikiwa kwako. Kwa hivyo nakuombea ukapate kufanikiwa. Usupport kazi ya Mungu, usupport wanao walio kwa hitaji, na zaidi yani ufanikiwe kiasi kwamba una vingi, una support wengine, una support huduma. You become a financier in the kingdom. In Jesus name. Amen. God bless you. Usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, naweke comment yako hapa chini. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe, eh? Na click notification bell, alama ya kengele iko hapa kando. God bless you. I love you all. Kwambie kwamba Mungu anafurahishwa na kufanikiwa kwako. Kwa hivyo fanikiwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Your struggle has come to an end, na ni wakati ufanikiwe, maana Mungu anafurahishwa nayo kwa jina la Yesu. Amen. Subscribe. Bye bye.